Who Killed Amolo?
Lakini Cleophas, mbona unapenda kusumbua?
Sasa
Welcome, ladies and gentlemen. Hope you are doing well and you are enjoying my videos and you always get new thing each and every time. Thank you for great support wherever you are. And if it is your first time to view this video, this is MIKEANN'S K254 reaction. Please, before you watch, remember to subscribe on this channel. The news of the today is that Who Killed Amolo Odinga? Who Killed Amolo is a play from Cleophas Malala. So watch this play or watch this news, then I will come for more reaction. Who Killed Amolo?
Andaa huo mchezo wa kuigiza wapi? Na niko na uhakika unaenda kufungua Wakenya macho.
All right.
Nakwambia kuna mambo mengi hamjui.
Unaenda kufungua Kenya macho kuhusu nini?
Usikuwe na wasiwasi bana. Maneno ni ngumu sana. Ukiona mambo inakimbizwa left right center, ODM inataka kuvunjwa, sijui nini inafanywa, iko maneno ilifanyika nyuma sana huko.
Malala.
Tutaambia Wakenya.
Mheshimiwa, maneno gani mheshimiwa?
Mimi na haya, acha tuone bana. Oh, naona wewe Mwakideu unajua ndugu zako.
And truly
Unajua dada zako?
Dada zangu.
Unajua ndugu, familia yako unajua?
Yes, nawajua wote.
Na kama baba yako ako na mtoto mwingine kule nje unajua?
Well, kuna wale nasikia sikia tu.
Naam, sasa kama sasa Winnie hata ajui ndugu yake Salah. Na kila mmoja wao anasema alikuwa na baba mpaka wakati wa mwisho.
Yes.
Sasa baba alikuwa wangapi bana?
Baba ni mmoja.
Lakini kila mtu anasema alikuwa naye mpaka dakika ya mwisho.
Manake Salah anasema hivyo. Winnie pia anasema hivyo.
Sema bas. Na wote wanapinga wewe ukua, wewe ukua. Nani alikuwa? Hiyo ni swali kubwa sana. Na ilikuwa wapi?
Na ilikuwa wapi?
Yeah.
Nani alikuwa na ilikuwa wapi?
Yeah. Ilikuwa kweli India? Na ni maswali tu tunajiuliza.
DCP Party Leader Cleophas Malala. Hey!
Wewe Salele, acha nikuulize swali moja.
Niulize.
Sisi tukienda hata rally yetu hapa na serikali inataka kutukinga tusiingie, tusipite mahali.
Yes. Yes.
Unaonanga wale polisi ambao wanaletwa wanakinga kabisa kabisa. Wanafunga mpaka yani hauwezi pita, si ndio?
Okay. Yes.
Security tight.
Yes.
Sasa mimi nauliza, vile baba aliaga, hawakupeleka security airport? Hakukuwa na security.
JKIA.
Hakukuwa na security mpaka watu wakaingia mpaka kwa runway.
Kulikuwa na security?
Kidogo ilikuwa imewekwa kidogo ndio watu wa overrun. It was purposeful. Mimi nauliza,
What do you mean it was purposeful?
it was purposeful. Acha nikuulize swali moja.
Niulize.
Wakati baba ingefaa toke JKIA, ingefaa tutazame mwili wa baba pale JKIA.
Ndio. Yes.
Tukimaliza twende bunge.
Kweli?
Pale bunge uliona polisi hata moja? Wewe uliona polisi hata moja?
Hakukuwa na polisi lakini mipango silibadilika.
Lakini mimi ilibadilika kwa sababu mimi nauliza, mpangilio wa kwanza ilikuwa kwamba tunakuja kuview body ya baba wapi?
Yes.
Kwa bunge.
Bunge, yes.
Lakini wewe uliona polisi hata mmoja? Watu wakakuja wakakaa mpaka juu ya gate ya bunge. Ilikuwa confusion inakosiwa hapo.
Ndio nini ifanyike?
Tutaona kwa mchezo bwana kuigiza bwana.
What's the reason for the confusion?
Utaona kwa mchezo Who Killed Amolo.
Lakini sisi tulikuwa tunaona kwamba tunaambiwa hivyo ndo kwa sababu kujaribu ku avoid ile umati mkubwa na kadhalika na traffic kubwa.
Hapana, hapana.
Yani they were trying to handle the people wakijaribu na ile.
Mimi nauliza, uliona polisi hata mmoja?
Naam.
Si uliona NYS walikuwa ndani ya bunge, hata sio nje. Wakati Kibaki alikufa, watu walianza kuchekiwa kwa roundabout huko.
Naam.
Hii walikubali mpaka watu wakakaa juu ya gate. Iko maneno
Maneno gani hayo unajaribu kusema?
haya, utayasikia bana. Na nimekuambia wewe, unajua Tom Mboya
Naam. Ndio.
alikufa mwaka gani? 1969.
Ndio.
Wakati alikufa, mke wake alipewa kazi gani? Hii kazi ambayo Mama Ida amepewa, the same office. Same office.
What are you trying to say?
Unajua huko
Namjua.
wakati alikufa mke wake alipewa kazi gani? Ya tafakari.
Cleophas, uliza.
Iza, baba alikuwa party leader wa ODM for 20 good years.
Ndio. Yes.
Marafiki zake wakina Junet walikuwa karibu sana na yeye, wakina Wanga.
Ndio.
Wakati baba alikufa wakasema anaenda kuleta mwili wa baba kule India.
Ndio.
Rafiki yake Junet hakuenda kuleta mwili ya rafiki yake.
Alikuwa hasikii vizuri, amejieleza.
Wanga hakuenda kuleta mwili.
Sijasikia explanation yake Wanga.
Mama Ida sangekuwa ameenda kuleta mwili ya mzee wake.
Alikuwa labda amezidiwa.
Hey.
Mama.
Sasa huyu party leader wa miaka 20, hata kabla muone maiti yake mumeshamtoa mmeweka Oburu.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Yaani hata kabla muone mwili, inafaa saa hii mimi nikisikia wewe Mwakideu umekufa saa hii, akili yangu yote itakuwa nataka kuhakikisha kweli rafiki yangu ameenda. Wale jamaa wameita presa, wanacheka, hata wamesahau baba amekufa. Wakina Junet, marafiki zake wale, mtu umekaa na yeye miaka hizo zote, unacheka, mko kwa pale mmeshamreplace. Yaani baba alireplaciwa haraka. Bana.
Wanasema it's important that you don't leave a vacuum ya leadership ya chama kikubwa kama kile.
Hapana, chama kama ODM
Not really a replacement, but angalau kuwe na nguzo.
chama kama ODM iko na structures zake, iko na deputy party leader wanne wange act, iko na chairperson, iko na central committee.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Mbona Junet hakuwa hataenda kuona hata mwili wa baba, hakikisha hata aguse hata baba aseme, ndugu yangu umeenda, ndio akuja kukaa kwa mkutano kumtoa. Wewe kama ndugu ya baba haujaona hata mwili ya ndugu yako, ushachukua nafasi yake. Mimi nauliza, wakati Ong'ondo Were, ule mbunge wa Kasipul, aliaga, uliona Gladys Wanga alilia karibu hata aanguke kwa vumbi, karibu ajipendue pendue kwa vumbi.
Yes.
Gladys Wanga alilia machozi, akalia kwa kabisa. Kwa matanga ya baba ulionako machozi ya Gladys Wanga? Wewe uliaiona Gladys Wanga akilia, akitoa hata chozi hata moja? Wewe unajua mimi nakuuliza maswali, uliona Gladys Wanga akitoa machozi wewe?
Kwa matanga ya baba sikuona.
Lakini kwa Ong'ondo, sasa kati ya Ong'ondo na baba,
What are you saying?
I don't know.
Mheshimiwa unasema
Nikufikiria tu mawazo. Iko maneno bana.
Mheshimiwa unasema nini?
Mimi nauliza, wewe ni rais.
Uliza.
Umekuwa na mkataba na rafiki yako Raila. Mumeandikishana, mmesema mtakuwa pamoja kwa serikali. Baba alikufa saa 2 asubuhi, si ndio? Wewe ushajua baba amekufa. Wewe unaita clerk na bunge na speaker, unakuja una sign bills 8. Una sign mingi, una sign bills 8. Na rafiki yako amekufa, hata utangazi, hata uongei. Baadaye ndio unakuja unaenda kwa boma.
Kazi zilikuwa lazima iendelee, ni rais wa taifa zima. Jamaa, rais ni tofauti ndugu yangu.
Na
Tofauti, ni program.
hizo sheria zote zilikuwa sheria za kuuza assets za Kenya. Kwamba ati president anaweza uza asset, anaweza uza kampuni ya Kenya bila idhini ya bunge. Unajua hizo sheria kweli? Hizo sheria zilikuwa zile za kutaka kufunga watu wa cybercrime, kubadilisha sheria. Ukiandika kitu kwa mtandao unafungwa sijui miaka ngapi. All bad laws za kuuza state. Ndio maana viwanda zetu zote zimeuzwa za sukari bila idhini yetu, bila idhini ya bunge. So wali take advantage siku yenye baba anakufa, ndio ana sign hizo bills, ndio anauza mali yote ya Kenya. 8 bills. Wewe unajua saa hii shamba, serikali ikitaka kuchukua shamba yako inachukua by force na ikulipi saa hii, inakwambia itakulipa after 1 year. Compulsory acquisition. Ni sheria ilisainiwa wakati baba amekufa.
Sheria.
Yaani ndio ikuwe na confusion mingi. Sisi kwa kimila yetu, sisi na Wajaluo, sisi Waluhya, bwana yako akikufa unapewanga ruhusa uende kwenyu, utangaze kwamba uambie watu wa kwenyu mzee amekufa, alafu rudi nyumbani.
Naam. Ndio. Uende nyumbani ukatangaze.
Yeah, kama mke unaenda unatangaza alafu unarudi.
Unarudi ukilia, kama umeweka chakula kwa shimwero, hiyo inakuanga hivi, unaingia. Ni kitamaduni. Na unajua baba alikuwa mtu wa utamaduni sana. Sasa mimi leo nikufie huko Mombasa, bibi yangu amekaa Kakamega tu, hakuwa na mimi kwa hospitali huko tena, hajakuja kunichukua hata kama maiti. Amekaa Kakamega, watu wamletee mwili huko.
What are you trying to say?
No, ni mawazo tu nafikiria. Unajua sasa ni mchezo wa kuigiza. Sisemi reality, mimi nasema mchezo wa kuigiza. Nafikiria, nataka unisaidie ideas. Hey. Na leo hii ODM
Naam.
vile imekatika katikati, ni nani anafaidika? Habi imekatika. Ukishikanisha hivi vitu mingi, nakwambia iko maneno mingi sana hii dunia.
So ni mchezo wa kuigiza ambao unafikiria ni wa maswali mengi tu.
Tunafikiria. Tunafikiria. Na ningependa Wakenya wanisaidie pia kufikiria na Salah, tuongee na Salah, tusikie anasema nini, tuongee na Winnie, tuongee na nani, tusikie wanasema nini, tusikie maisha yao inakuwaje. Sasa mimi kuna siku yule mama anaitwa Ruth Odinga
Naam.
kwa matanga ya baba aliongea very emotional. Alipenda sana ndugu yake, by the way. If there is a genuine woman mwenye alipenda ndugu yake ni huyo Ruth.
Ndio.
Alisema ati when I switched off the machine, I knew Kenya had lost. Nakumbuka? Alisema when I switched off the machine, I knew Kenya had lost.
I switched off. Ndio. Had lost.
Inamaanisha baba alikuwa kwa ICU ama mahali penye wali switch off machine. Unajua kwa ICU kama mambo imeenda wanaleta, ni lazima family member ndio akuje azime hiyo machine.
Ndio.
So unajua hiyo procedure.
Ndio.
So inamaanisha Ruth huyo ndio alizima.
Switch off.
Lakini baba unajua hakukufa kwa machine. So wanasema alikufa akiresuscitatiwa. Hayakuwa kwa mashine ya ICU. So inamaanisha kwamba Ruth alikuwa na baba wakati wake wa mwisho, si ndio? Na alikuwa anapanda ndege akienda huko India kufanya nini kutoka hapa Kenya? Kama ulikuwa na baba wakati wa mwisho, tena umepanda ndege na Murkomen unaenda India, unaenda kuchukua baba. Ai. Sasa sisi tunauliza mbona serikali ingetaka tuone mwili wa baba airport tungeona.
Lakini
Sasa si waliingiza watu mpaka kwa runway, wakaenda mpaka ndani ya ndege, Wajaluo wakakalia mpaka juu ya ndege, ikakuwa confusion, wakasema hapana, acha tupeleke.
karibu sana ndani ya Radio 47.
Oburu akasema, lakini inakaa kama kuna vita kidogo kati yake na familia. Na hiyo ni mambo ya familia, tutaki kuingilia.
Yes.
Ile kitu ambaye tungependa kuuliza tu ni hatujaelewa bana. Unajua Raila alikuwa mtu public, hata akiwa mgonjwa anasema bana. Siku za mwisho za Raila mimi mambo haikuenda mazuri, haikuwa mzuri. Kuna vitu mingi sana haieleweki. Na unajua baba paka kama kiongozi wa kitaifa ni lazima tujue, haiwezi baki hivyo, ni lazima ukweli usemwe, ukuwe documented.
Ndio. Ndio.
Yeah. Ukuwe documented, na pia tujue kwamba mimi leo hata nikigongwa na gari hapa saa hii ipoteze maisha yangu, nikienda kwa mochari mpaka wafanye nini postmortem.
Yes.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Si basi watupatie postmortem ya mzee.
Who Killed Amolo itakuwa inaaktiwa na watu wazima. Tunaisubiri kuangalia itakuwa inakwenda namna gani na ikiwa itafanyika ama haitafanyika, ukweli pale kabisa.
Kwa nini isifanyike bana?
Ile ya Butere ili
No, hata ya Butere itafanyika tu. Unajua, lakini itafanyika, tutajua.
haikufanyika, lakini
Yani unajua mchezo wenyewe upo. Mchezo wenyewe upo.
upo.
Yeah, hata kesho tunaweza amua mimi na wewe tufanye. So Echoes of War paka itaonyeshwa, and Who Killed Amolo. Ni maswali bana paka tulizane. Yani sasa hiyo ndege ambayo ilienda kuchukua mwili wa Raila huko India, waliona Murkomen pale nani, lakini sio Junet. Yaani Junet alikuwa anasafiri na baba dunia nzima kila mahali, apart from siku ya kwenda kumchukua kama ameaga. What betrayal is that?
Alisema yeye alikuwa mgonjwa.
Hapana bana, achana na hiyo story bana. Pia Wanga alikuwa mgonjwa.
Mheshimiwa, tuachane na hayo, tuingie katika story.
Basi watu waambie tu basi vile baba alikuwa mgonjwa, alienda India na ndege gani kutoka Kenya? Alienda na KQ? Hapana. Alienda na Emirates? Hapana. Alienda na ndege ya nani? Ndege ya nani ilimbeba? Si ndege gani? Ndege ya nani ilimbeba ikampeleka kule? Maswali yako mengi. So watu wakuwe tayari. Najua kazi ya michezo ya kuigiza ni imagination. Hizi ni imaginations zangu. Nauliza tu maswali na kufikiria, lakini itakuwa mchezo wa kuigiza mzuri kabisa. Ya, tutaona pia vile mzee alikuwa na maisha yake ya ukombozi, alikuwa anapigania nini. Na vile vile kuna kitu ambayo inaitwa foreshadow. Yaani kwamba tunaona maisha ya mzee during vile alikuwa anaishi, tunamuona wakati amekufa, na tunamuona vile anasikia saa hii akiona watu wanauza chama yake, anasikia aje pale penye yako. Nimeshafikiria paka kule, inaitwa foreshadow. Tunaona kwamba serikali ODM ndio hii inataka kuuzwa iingie kwa UDA, imezwe na UDA. Tunaona wamejiuza, hiyo ni kuuzwa.
Wamesema wenyewe hawayuzi.
Wewe umeiona party leader Oburu Odinga ashakubali, yani ni kama msichana ambaye ashakubali hata kabla uanze kutupa mistari ameshafungua bra. Acha bwana. Oburu Odinga.
Ah, Cleophas Malala.
Oburu, unakumbuka baba?
Unaharibu.
Hapana, baba wakati baba alikuwa baba, alikuwa anasema sasa serikali hii nataka paka tufanye tuongee na wananchi.
Yes. Yes.
Sasa Tuesday tukutane Tuesday.
Yes.
Nakumbuka tutaona agenda gani nini. Unajua alikuwa anapatia serikali pressure.
Yes.
By the time serikali wanakuja kaa na yeye, wanakuja kaa na yeye na heshima. Lakini Oburu Odinga amepata tu kiti hivi anasema yeye ndio anaomba rais. Rais, tunaomba tafadhali tufanye na wewe, tunaomba. Sasa
Tuongee mambo yenu ya upinzani, the presidential candidate.
bado hata hao hawaja announce.
Siku moja alisema kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua wa DCP.
Yeah. Kwambie Mwakideu, we are dealing with a very rogue government and leadership. Hatuwezi tangaza presidential candidate 1.5 years to the elections. Watakoroga huyo mtu, na msipochunga huyo mtu atakuwa atafika kwa debe. So wacha wa guess. Na kama wewe unachezea Arsenal, mimi nachezea Man U.
Yes.
Mimi nimepanga lineup yangu. Wewe una comment kwa lineup yangu aje? Ukiona ni weak, si ufurahie ukuje tufunge mabao. Kama tuko confused, mbona wanatupiga tear gas? Kama tuko confused, mbona wana wasiwasi kila siku? So wangekuwa wamekaa tu wanaendelea vitu yao. Kama tuko confused, saa hii siku hizi unaona William Ruto anatembea na kofia ya UDA kila mahali alienda, anafanya mikutano, wanatumia mabilioni na mamilioni za pesa kufanya mikutano ya UDA. Wamesahau hata mambo ya grade 10. Wanafunzi hawajalipiwa hata karo. Lakini afadhali watoe juzi amesema alitumia karibu 120 million kule Mbeere. Ilikuwa more, they used 500 million shillings kwa constituency ambayo iko na ward 3. Ameenda kule Nyeri juzi, akakutana na watu 18,000. Akatumia karibu 150 million Kenya shillings kwa siku moja.
Hizi hesabu unazitoa wapi Mheshimiwa Malala?
Lakini si upige 5000 times hiyo, alafu pesa yenye unajua pesa yenye wabunge wamekula, mobilization, mabasi. So uliona walikuwa wanapewa 10,000 ama 5,000. Atumia karibu 150 million shillings. Sababu hiyo t-shirt umevaa ni shilingi ngapi? 500, kofia 500. Eh? So kidogo William Ruto ame panic. Amepotea kwa sababu kama unaona sisi tisho, mbona kila saa unatupiga tear gas? Umeona wametuingilia paka kwa kanisa. Wanatupiga marisasi ndani ya kanisa. Hawajali hata kama watoto wako ndani ya kanisa, hawajali kama wamama wako ndani ya kanisa, hawajali kama mapasta na clergy wako kwa, lakini wanapiga ndani tear gas so long as sisi tutoke. So kama sisi tuko confused, ni nini ndio unataka kuamini tena? Si alituambia atatoa Wakenya wote kwa CRB. Wametoka? Hawajatoka.
Huyu rais mwenye anasimamanga anasema SHA inafanya na haifanyi, ndio unataka kumwamini na hiyo hesabu yake ya 3 million? Mwakideu.
SHA inafanya.
Inafanya wapi bana?
Kuna story nyingi sana za SHA nzuri.
Mimi nakwambia mfumo wa SHA sasa hivi unaenda kwa hospitali unapata kwamba ndio uko na hiyo insurance, lakini hospitali haina dawa.
Yes.
Kwa sababu gani? SHA haijalipa. Kwa sababu unaelewa?
All right.
So inafaa SHA ikuwe inalipa mahospitali timely. Hospitali zinadai kwa mara ya kwanza tangu mimi nizaliwe ndio nimeona hospitali ya Mission ile ya St Mary's ilifungwa, ile wakati mwingine ilifungwa miezi kadhaa kwa sababu ya deni. Hospitali mingi zinadai isha deni. So unapata kwamba hospitali ina run lakini haina madawa. Mtu anakuja na hiyo kadi lakini wanamwambia hapana, mpaka ulipe cash pale. Unajua? So kidogo kidogo huo mfumo haufanyi. Umeona jana wamepoteza 11 billion.
Kwa sababu ya zile fake claims kulingana na wizara. Fake claims mingi.
Lakini hizo fake claims, acha nikuulize swali moja. Tulifunga mambo, tulikuwa natoa mambo ya NHIF. Ati ile system ya NHIF ile ya kompyuta ilikuwa mbaya, tukanunua ingine ya SHA, wakasema hii ndio mzuri, hii hatuwezi ibiwa. Tulinunua hiyo system mpya at 104 billion Kenya shillings. Alafu system ya 104 billion inakuja kwa miezi 3 4 inapoteza 11 billion. Boss, tungebaki na ile NHIF basi. Kwa nini tununue hii mpya na bado tupoteze pesa? So ni utapeli. Na acha nikuambie Mwakideu, sasa hivi nimesikia rais akisema kwamba ati watoto waende shuleni with or without school fees.
Yes.
Na waende kama wako na vitabu ama hawana, si ndio?
Waende shuleni. Ndio.
Kama wako na vitabu ama hawana vitabu.
Ndio.
Do you know kwa nini president ako na pressure hivyo kabisa? Kwa sababu alipewa pesa, alikopa pesa kutoka kwa World Bank. World Bank. Na ndio hii nimekupatia hapa nini? Pesa ya free year education hii ya grade 10 ndio hii. Signature ya Mbadi ndio hiyo nakupatia. Alikopa pesa. Watoto inafaa kuwa wameshalipiwa pesa yao hiyo. Hiyo pesa wamekula. Alafu sasa anaambia wazazi sahii wanunue textbook. Pesa ya textbook World Bank ilishapeana. Pesa ya tuition World Bank ilishapeana. So anaona kwamba wale wazungu watamuuliza, wewe tulikupatia pesa na watoto wako nyumbani kwa nini? Ndio maana anasema chukua watoto with, hata kama ako na uniform, kama hana vitabu, aende aende. Anafunika pesa amekula. Mwakideu ndio hii nakuonyesha. Unajua una macho nne, unataka uangalie mzuri. Hii ni signature ya nani? John Mbadi. Ndio hii wamesema, ndio hii document, ndio hii Kenya Secondary Education Equity and Quality Improvement Program. Ndio hiyo. Na pesa ambayo imepokewa yote, pesa yote ambayo imepokewa iko wapi hapa? 27 million 224 547 euros. Ndio hii. Ndio hii Mwakideu.
We cannot verify, mheshimiwa.
Ndio mimi nakupatia document, angalia signature ya John Mbadi. Ndio hii. Angalia signature ya director wa education, ndio hiyo. Wamekopa hiyo pesa kutoka World Bank. Mbona hawajalipa pesa yet? Pesa imetoka kwa World Bank. Jitumie kwa simu yako uende uverify. So nikikwambia kwamba tuko na utapeli fulani katika nchi yetu hii, utapeli ambaye hatuwezi ruhusu. Wewe ni rais, uko na madeni, uko na madeni ya 808 billion. Alafu bado unakuja Kakamega huko una launch barabara ya Chepsonoi. Ukisha launch hiyo barabara, unaenda barabara inabaki hivyo. Tangu a launch hizo barabara, nini imefanyika? Hakuna. Alikuja akatembea Western Israel akilaunch barabara mpya, ilhali hata zile zenye alikuwa ameanzisha haziko. Angalia mambo ya transformers, mambo ya ile ya electrification. Alikuja alikuwa anatembea na transformer moja kwa lori moja. Anaweka transformer na launch hapa Shinyalu, hiyo lori inabomoa, inaenda kuweka mahali pengine tena, anaenda ku launch the same transformer. So iko na hii serikali iko na utapeli.
Na ndio maana naambia watu wetu sana, haswa watu wetu wa kutoka Western Region, kwamba tusiangalie ati mtu akuja kutuambia hapa ati Musalia amepata ofisi, ati sasa tusupport Ruto kwa sababu Musalia amepata. Musalia akipata ofisi ni yake, bibi yake na watoto wake. Inasaidia nini Waluhya? Musalia, kama unaweza kuwa umekaa hapo, hiyo ofisi yako inasaidia nini na hakuna barabara umetuletea? Niambie project hata moja. Kila siku akuja Kakamega anasema Bukhungu Stadium nimetenga. Mpaka leo hakuna Bukhungu Stadium, hakuna. Hakuna kitu wameweka kwa Bukhungu Stadium. Hospitali yetu ya referral mpaka leo kila siku anasema tumeweka pesa, kila akikuja anasema anatembelea hiyo hospitali. Anatuona aje? Mimi naambia watu wangu this time round tuache kuangalia nani amepata kiti gani. Tumeshajua kwamba hizi viti hazisaidii. Sasa kiti ya speaker ya Wetangula, juzi nimesikia akisema ati nataka kuhakikishia watu wangu wa Ford Kenya kwamba Ford Kenya kiti yake iko sawa, tumebagain kiti iko. Kiti ya speaker inasaidia nini mtu wa Shamiloli? Kiti ya speaker kwa bunge kwa yeye kazi yake ni prefect, anaambia wewe order, order. Akisema order, barabara ya kutoka Khayega kwenda Malaika inaundwa aje? Hiyo kiti ya speaker inatusaidia nini? So tuache kuangalia ati kiti bora Weta amepata kiti. Mambo ya viti tuache, tunataka tukue accountable. Utuambie ni barabara gani umeleta, ulituagiza hii barabara. Musalia, tuambie. Wanakuja na matrakta wanachimba siku moja wanaenda kazi.
Mheshimiwa Cleophas Malala, asante sana kwa muda wako leo.
Wacha nijibu tu hiyo swali alafu niende.
Haya.
Kwanza nataka kujibu swali hiyo ya kusema kwamba nilikuwa katika serikali yes, lakini nilitoka kwa sababu ya yale mauaji ambayo ilikuwa inafanyika yatendeka wakati wa Gen Z.
Ndio.
Hatukuelewana kimawazo, nikatoka, na hiyo ni haki yangu kisiasa.
Okay.
Kwa masuala ya umoja ya viongozi, ningependa kuambia Waluhya kwamba sio lazima hawa viongozi wote washikane, kwa sababu watatupotezea wakati, hatutaishikana kila siku. Ni wananchi wakishashikana, viongozi watafuata wananchi. Wananchi wakianza kuuliza viongozi maendeleo, na nani alisema kwamba ni lazima ikue Musalia, Wetangula, Malala? Hapana, tuko na wananchi, ndio kitu ya maana. Sasa hivi tunafanya kazi na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tunafanya kazi na Mheshimiwa Natembeya. Nimesikia kiongozi mmoja hapo akisema, mpiga simu akisema kwamba ati opposition tunakaa tumechanganyikiwa kidogo. Ningependa kuambia haswa watu wangu wa kule mkoa wa Magharibi kwamba William Ruto ukimwangalia sasa hivi ako na stress mingi sana, kwa sababu anajua hii opposition inampeleka nyumbani, kwa sababu anaona Rigathi Gachagua amefunga mlima yote. I can tell you for free, Rigathi Gachagua ataleta 4 million votes yenye alipatia William Ruto, na ile kura yenye Raila alipata 1 million ata amechukua, so ako na 5 million. Wakishikana na Kalonzo Musyoka ambaye ako na 2.53 million votes, tayari tuko kwa 7.7. Ndio maana William Ruto halali. Kama tungekuwa tuko confused, mbona anatupiga tear gas mpaka ndani ya kanisa? So mimi ningependa kuambia, angalia Matiang'i ako na 1.5 million yake ya Wakisii hapo. Matiang'i ako na sisi. Angalia Wamasai wako na sisi. Sasa ni jamii ya Waluhya. Sasa hivi tuliambiwa kwamba Musalia Mudavadi atapewa, ati William Ruto akitoka watapatia Musalia, kama Musalia ndio atachukua. Wakina Weta wanaongea, hata Weta ameanza kujiita the sixth. Lakini wajiulize sasa, William Ruto anaenda kukua presidential candidate 2027. Saa hii anatafuta deputy president wa ODM. Deputy president wa hii sarakasi yote ODM inafanya, wamebagain deputy president. Musalia Mudavadi yako kwa ODM? Hapana, inamaanisha hatapewa deputy. Wetangula ako kwa ODM? Hapana, ako bado kwa Ford Kenya. Sasa Ruto ataachiaje Wetangula 2032 na hata kuwa deputy ya Ruto? Sasa hii kiti ya deputy imeenda kwa ODM. ODM wameambia Ruto, kwa sababu wewe ni mkora, tusaini hii kitu saa hii, kwa sababu kule mbele unaweza turuka. Na Ruto anaogopa kwa sababu akisign saa hii Kindiki atakimbia, sasa mlima itakuwa imeenda. Na Ruto anaogopa kwamba akisign saa hii Waluhya watakasirika. So mambo imekaa ngumu, Waluhya wafunguke macho. Wetangula unadanganywa na William Ruto, hakuna president unaweza kuwa.
At the sixth. Hakuna, wanakudanganya. Kama Ruto anataka kweli Mluya take over kutoka kwake, I challenge William Ruto leo, patia Malala kukuwa deputy, patia Musalia, patia hata mbunge yote mwenye unataka, lakini hawezi peana hiyo. Sasa yeye anaona afadhali apatie Wajaluo wa ODM. Unaona mpaka siku hizi ODM wanafanya mkutano wanaongea kwa Kijaluo. Sasa wamesharusha Waluya nje. So unaona kila weekend wanaongea kwa Kijaluo peke yake. ODM, mkutano ya ODM inaendeshwa kwa Kijaluo. Oburu Odinga anamaliza kwa Kijaluo, Junet anaongea kwa Kijaluo, ule Gladys Wanga kwa Kijaluo. Wamechukua Oparanya na Baraza wamepiganisha hapo kando hapo, Waluya wanapigania pale kando, hakuna kitu. Wewe nauliza swali moja, kama Ruto ana support ODM, kwa nini amechukua wabunge wote wa ODM wa Kakamega anawaingiza UDA? Anavunja hiyo ODM, lakini atawapatia deputy president. Akiwapatia hiyo deputy president, Waluya tuko wapi?
Tumalizie hapo Mheshimiwa Cleophas Malala, Deputy.
Okay, thank you ladies and gentlemen. Hope you are doing well and hope you have seen na tazama kwamba sometimes you watch my videos and you forget to subscribe, but the only support you can give me is to subscribe on this channel. If you are returning viewers, may God bless you so much. Continue to stay with me so that you can get more information. Aha, uchambuzi wa leo ni kwamba Cleophas Malala, kuna wakati nilichambua kuhusu chama cha upinzani na nikasema ya kwamba kuna kitu kinaandikwa na hicho kitu huenda kikaleta utata sana, na si kwa chama cha upinzani tu bali kwa hata serikali iliyopo. Hicho kitu ni kwamba Cleophas Malala kuna play yenye aliandika, if you can remember, na watoto wa Butere Girls walikuwa wa play that play ambayo ilikuwa inajiita Tug of War, na hiyo Tug of War haikuchezwa, ikawa imeleta shida sana kwa taifa la Kenya, hadi watoto wakawa wamedhulumiwa with a tear gas, wakawa wamesurutishwa na wengine wakawa wameumizwa. But Cleophas amesema ya kwamba bonge la play linakuja, na this time hatacheza na watoto wa shule, bali hatacheza na watoto, atacheza na watu wakubwa ambao watu wanajielewa. Na hiyo play inaenda kufichua mengi sana. Play inajiitaje? Play inajiita kwamba Who Killed Amolo? Kwamba watu wakawa wanamuuliza kwamba is Amolo mwenye tunajua Raila Amolo Odinga? Akasema no, Amolo ni wengi, lakini kuna maana fiche. Akaweza kuzungumzia vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuchambuliwa kwa macho ya kiundani zaidi. Akauliza swali ya kwamba Edwin Sifuna anasema kwamba alikaa na Raila Amolo Odinga until the last minute. Winnie Odinga anasema ya kwamba alikaa na babaye until the last minute. So who saying the truth? Umeona? So hapo kuna mambo ya utata kidogo kutokana na kile ambacho kinaendelea kusemekana. Na Cleophas Malala akasema ya kwamba yeye alivyokuwa kwa serikali walikuwa wameandaa vitu vingi sana vya kusaidia taifa la Kenya na kusaidia manifesto yao ambayo ilikuwa ni bottom up. Kwa sababu Cleophas Malala alikuwa na usemi mkubwa sana kwa chama cha UDA, sorry, na alikuwa like yani mtu wa maana sana kwa William Samoei Ruto kwa sababu walikuwa sana kwa pamoja, walikuwa wanafanya vitu kwa pamoja. Lakini sijui ni nini hasa kiliweza kufanyika ndiposa ikawa jinsi ilikuwa. But naweza sema tu ya kwamba kutoka kwa Cleophas Malala, kutoka kwa Rigathi Gachagua, kutoka kwa wengine kwa chama cha ODM kiliweza kupasua ukuta wa ODM wa UDA katikati. Na ndiposa unaona sasa kwa saizi wameungana wote watatu na ajenda yao ni moja tu. Ajenda yao ni kuhakikisha ya kwamba Ruto ameenda mhula mmoja ama term moja. Ruto naye akawa anazungumza kwenye kanisa akisema ya kwamba watu wanasema kwamba mimi ni one term, one term, one term, and yet they don't have a Kitu ambacho wanajivunia ama manifesto yao ni gani? Wacha isiwe tu manifesto yao ni kusema ya kwamba nitaenda, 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 instead ya kufanyia Wakenya kazi. So mi naweza sema ya kwamba kulingana na Cleophas Malala, that play amesema tusubiri tu tutaiona. I think hata wewe mtazamaji uko eager kuona that play, na that play itakapotoka tutawawekea, tutawaonyesha. Lakini that play, sikiza jinsi Cleophas Malala ameongea. I hope umesikia. Kuna maana features zaidi zaidi na zaidi na zaidi kwa hiyo play, whereby anakuwa kama, naweza sema anakuwa kama panya ambaye anauma na anapuliza. Nikisema hivyo namaanisha nini? Nasema hivyo namaanisha kwamba kuna kitu ana hit, ukimsikiza vizuri, kuna kitu anaongelea, then anaenda kufanya nini? Kutoka kwa hicho kitu, ambapo naweza sema ya kwamba there is a hidden agenda for real. Kuna kitu kikubwa sana kimefichika kwa Who Killed Amolo. Na je, is one Amolo we know ambaye tunazungumzia, ama there is another Amolo somewhere? That's a hidden agenda, and I think that it needs a wise person to understand, and it needs more research and more reading and understanding the stories so that you can do what you can understand. Then whereby ameongelea hadi Kisengerembele ambayo ameona what is Amolo feeling wherever you are, wherever he is. So unapoangalia hiyo play, by the way, ina uzito sana, na hiyo play itakapochezwa nafikiri kwamba itafungua macho ya Wakenya. Hayo ni maneno ya Cleophas Malala, amesema ya kwamba itakapochezwa na iende ichezwe, Wakenya watafunguka macho. So before ifike hapo, I always say that we are Kenyans, we love Kenyans, we don't have anywhere to go other than to stay in Kenya. So peace, love and harmony, it will make us to go far. Thank you. May God bless you so much wherever you are by staying with me, watching me. May God bless you so much. If it is your first time to view this video, remember to give this video a support of subscription. Thank you. May God bless you.
Siku moja ama sisi tunaweza kwenda mahali huko.
Ndamleta. Ah, huyo ni mtu wa raia, atakuja hata hapa bana. Atakuja.
Tafurahia sana kuwa naye hapa.
Nitapanga hiyo. Asante kabisa.
Panga tafadhali.
Thank you so much.
Thank you very much.